Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidul khaliq Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa man walah alladhi barraga risala wa tawadda amana wa nasaha lil umma وجاهد في الله لها جهاده في سبيل الله حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani zimshukie kipenzi chake, kipenzi chetu, mwalimu wetu, hakuna mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa na hukumu zake ndiyo mada tunazungumza leo hivi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ameumba atakavyo na huchagua atakavyo. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Qasas: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyar subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Mola wako mlezi huumba na huteua atakavyo, viumbe hawana khiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jala wala ndiye anayejua hekima kwa kila kitu anachokichagua miongoni mwa viumbe vyake. Mwenyezi Mungu jala wala huchagua mitume miongoni mwa malaika na watu. Na Mwenyezi Mungu jala wala ameufadhilisha mji wa Maka kushinda sehemu nyingine, na akauchagua mji wa Madina kuwa ni mji aliohamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wake. Kisha akachagua Baitul Maqdis, akajalia ni sehemu ya mitume wengi ambayo Mwenyezi Mungu jala wala ametuelezea habari zao katika Qur'an tukufu. Na Mwenyezi Mungu jala wala amefadhilisha baadhi ya miezi kuliko mingine na usiku na mchana. Akachagua miezi minne mitukufu ambaye ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Na bora wa masiku ni siku ya Ijumaa. Hukumu ya swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ni miongoni mwa swala muhimu za faradhi na ni wajibu kwa kila Muislamu mwanaume mwenye akili timamu aliyebaligh ambaye hana nyudhuru za kisheria za kumzuia kutekeleza ibada hiyo. Na sheria imetia mkazo zaidi na kusisitiza kutekeleza swala ya Ijumaa kwa jamaa, na malipo yake ni makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anajua fadhila ya siku ya Ijumaa ya kwanza, kupata thawabu na malipo kwa kila hatua ya kwenda msikitini, sawa na mtu aliyesimama kuswali na kufunga mwaka mzima. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ightasala yawm al-jum'a wa ghassala wa bakara wa ghassala wa bakara wa ibtakara wa dana wastamaa wa ansata kana lahu bikulli khutuwati yakhtuha ajru sanatan siyamuha wa qiyamuha. Mwenye kuoga na kujisafisha kisha akaenda msikitini Na mapema na akamkurubia khatib na akasikiliza kwa utulivu, Mwenyezi Mungu jara wala atamlipa kwa kila hatua malipo sawa na mtu aliyesimama kuswali na kufunga mwaka mzima. Hii hadithi imepokelewa na Tirmidhi na Imam Ahmad. Fadhila ya pili, kusamehewa madhambi yake ya wiki mzima pamoja na siku tatu za ziada. Amesema sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'u fa ahsana alwudu'i thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ah wa ziyadatu thalathati ayyam. Imepokelewa na Imam Muslim. Hadithi hii anasema mwenye kutawadha vizuri kisha akaja msikitini na akamsikiliza khatibu na kunyamaza, amesamehewa madhambi yake ya wiki mzima pamoja na siku tatu. Allahu akbar. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe siku ya leo. Fadhila ya tatu, kukubaliwa dua katika siku hii tukufu. Amesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, fi jum'ati sa'at la yuwafiquha abdul muslim qa'imun yusalli fas'ala Allahu khairan illa a'tahu. Hakika katika siku ya Ijumaa kuna wakati hafikiwi Muislamu wakati huo hali akiwa anamuomba Allah khair, ila Mwenyezi Mungu humpatia. Siku ya leo tukathirishe sana kufanya dua. Kuna wakati ndani ya siku hii, na ukifanya dua khairi kwa Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu hupatia kila kitu unachokiomba. Adabu na suna za siku ya Ijumaa. Jambo la kwanza, kuoga na kujisafisha na kupaka manukato mazuri pamoja na kuondosha harufu harufu mbaya mwilini. Amesema sallallahu alaihi wasallam, man ightasala yawm aljumaa ghusila aljanaba au ghusila aljanabat thumma raha fakaannama karraba badana fataqarraba fakaannama karraba badanat. Imepokelewa na Imam Muslim. Mwenye kuoga siku ya Ijumaa jasho la janaba kisha akaenda msikitini na mapema, mfano wake ni kama mtu aliyetoa sadaka ya ngamia. Fadhila ya pili, suna ya pili, kwenda msikitini mapema na kumkurubia khatibu. Amesema sallallahu alayhi wasallam, anasema hudhuru dhikra wadinu min al-imam, wadinu min al-imam, nendeni mukasali sala ya Ijumaa na mkae karibu na khatibu. Kwa hivyo baadhi ya watu wapenda sana kuja late, alafu wanaanza kuvunja vunja shingo za watu hivi wakitaka kukaribia mbele ya khatibu. Hiyo tabia haifai. Ukitaka kukaribia khatibu, nendeni msikitini mapema. Suna ya tatu, kujishughulisha kwa kumtaja Allah, kusoma Qur'an, kuomba msamaha, kuomba dua kwa wingi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna ya nne, kumsikiliza khatibu kwa utulivu. Wengi wanafika msikitini wanaanza kulala bila ya kujishughulisha na mambo mengine. Amesema sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'u fa ahsanu alwudu'i thumma ata jum'a fastama'a wansata ghufira lahu ma bainahu wa baina jum'at wa ziyadatu thalathati ayyam. Mwenye kutawadha vizuri kisha akaja msikitini na akamsikiliza khatibu na kunyamaza, amesamehewa madhambi yake ya wiki mzima pamoja na siku tatu. Hiyo ni hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Mambo yaliyokatazwa katika swala ya Ijumaa. Jambo la kwanza, kuja msikitini kuchelewa Na kukata safu kwa kuruka watu kwa lengo la kutaka kukaa safu ya mbele. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu akikata safu na kuruka watu, akamwambia ajlisu qad adhaita wa anta, kaa chini, kwa hakika umewaudhi watu na umechelewa. Ibn Majah amesimulia hiyo hadithi, imepokelewa na Ibn Majah. Na hayo miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa. Kama umekuja leti, tafuta sehemu huko nyuma ukakae huko. Jambo la pili ambalo limekatazwa, kuwashawishi waja wa Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani kwa sauti kubwa au kufanya dhikiri kwa sauti ya juu. Mtume aliwakataza masahaba kusoma kwa sauti ya juu, na akawaambia asisome mmoja wenu Qur'an kwa sauti ya juu kuliko mwingine. So kusoma pia ni sawa kwenye msikiti, lakini ametukataza Mtume tusiwe tunapiga kelele. Najua baadhi ya maulama wameelezea hadithi na baadhi ya watu wenye kufanya hivi adhikari wanasema, sasa si ninafanya jambo la khairi hata nikipiga kelele, basi ni jambo la kuwaudhi wengine. Saa zile atasomaje wewe wakati unapiga kelele? Jambo la tatu, kuzungumza wakati wa hutuba. Anatoa hutuba ya Ijumaa, wakati khatibu anatoa hutuba ya Ijumaa unazungumza. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, anasema man qala li sahibati yawm al-jum'a wal imamu yakhutubu ansitu faqad la'a. Amesema sallallahu alaihi wasallam, ukimwambia mwenzako nyamaza na khatibu akiwa anazungumza, amefanya upuzi. Hii hadithi imepokelewa na Imamu Nisa. Hivyo mambo ambaye hayafai ndani ya msikiti katika siku ya Ijumaa au kipindi imamu anatoa hutuba. Hatari ya kuacha swala ya Ijumaa ndio hii hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza na kutililia mkazo juu la swala la kutekeleza swala ya Ijumaa, na akawatahadharisha Waislamu wanaoacha kutekeleza swala hii. Adhabu kubwa watakayopata watu hao hapa duniani ni nyoyo zao kuwa ngumu na kupigwa muhuri wa kugafirika. Sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, Imamu Muslim wa Imamu Nisa, ambaye amesema hawataendelea watu kuacha swala ya Ijumaa mpaka Mwenyezi Mungu anasema aqwamu an wada'uhum wadi'him jumaat, Mwenyezi Mungu apige muhuri moyo nyoyo zao, kisha watakuwa ni wenye kuishi katika maghafala. Subhanallah. Ndugu Muislamu, tujihadhari sana kuacha swala ya Ijumaa, kwa sababu adhabu yake ni nzito sana. Moyo ukiwa mgumu, basi mwanadamu anakuwa sawa na mnyama, hajali lolote wala chochote, na utamuona haogopi Mwenyezi Mungu kwa kufanya maasi usiku na mchana. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitishe nyoyo zetu juu ya twaa yake na atulinde na machafu yote kwa fadhila. Sikiliza mada hii na Ustadh Nurdin Arafat kupitia mtandao wetu wa Islam TV 254. Na ikiwa kuna swala lolote ambalo linakuja ama linaambatana katika masala ya Jumaa, inshallah tabaraka wa taala Uko uhuru kututumania ujumbe wa SMS kupitia mtandao au kutumia mtandao wa jamii au kutumia namba yetu ya mkononi. Inshallah tutaweza kulijibu, na kwa idhini hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi, awape shifa waliokuwa wagonjwa, na atupee mwisho mwema kutoka dunia hii, atujalie khairi sote fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
ISLAMTV254. Let's share the knowledge.